Wetu kutoka ndani ya jengo hili la Wizara ya Fedha tunakuletea idara kwa idara, sekta kwa sekta, ili kujua ni fursa gani, changamoto pamoja na elimu gani unaweza kuipata endapo utafika katika maonyesho haya ya 49 ya kibiashara ya Sabasaba. Mimi naitwa Richard Steven na tumebahatika kuwa naye hapa ni nani na tutombee, huyu ni kamishna msaidizi wa idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha. Kamishna ametembelea mabanda yaliyopo ndani ya wizara hii ya fedha, lakini pia mahususi katika idara hii ya uendelezaji wa sekta ya fedha. Atatuambia nini amekiona na kukusii wewe mwananchi ama wewe mtazamaji wetu, kwa nini una sababu lukuki za kufika hapa katika maonyesho haya ya 49 ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba. Karibu sana kamishna.
Asante.
Tutaanza kutambulisha kwa majina na idara yako unayoisimamia na kutuambia majukumu yake ya kimsingi hasa. Karibu sana.
Asante sana. Majina yangu naitwa Janet Hiza, ni kamishna msaidizi idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha.
Naam.
Na katika idara yetu sisi tuna sera mbalimbali ambazo zinaweka mazingira wezeshi kwa ajili ya ndugu zetu wa Tanzania kwa ajili ya kutumia ipasavyo na kufata miongozo na sheria katika kutumia sekta ya fedha nchini. Wote mnajua sekta ya fedha nchini ina benki, mabenki yote ambayo sisi kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania tunatoa miongozo, sera, sheria na kanuni mbalimbali, lakini pia tuna mifuko ya hifadhi ya jamii na pamoja na hayo tuna bima, lakini pia tuna sekta ndogo ya fedha ambayo kwenye sekta ya ndogo ya fedha kuna sera, kuna sheria, tuna kanuni, na huko nako kuna sera, kuna sheria na kuna miongozo mbalimbali ambayo inaongoza sekta ya fedha nchini. Lakini pamoja na bima, pamoja na mabenki, pamoja na mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini tuna mifuko ya dhamana na uwekezaji. Wengi wenu leo mnajua ya kwamba mmesikia habari nyingi za UTT na mifuko mbalimbali ya uwekezaji na hata bondi zile za Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo zote hizo miongozo, sera, kanuni tunashirikiana na wasimamizi wa sekta ya fedha katika kuzitoa na kuziongoza. Si hivyo tu, kwenye idara yetu tuna mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha ambao mpango huo wa maendeleo ya sekta ya fedha umeweka dira na mwelekeo wa sekta ya fedha kwa miaka 10 ambao tumeugawa kwa miaka mitatu mitatu.
Ndio. Naam.
Lakini katika mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha pia tuna programu ya kutoa elimu ya fedha kwa umma. Kwa hiyo tuna mpango wa miaka 5 ambao utaisha, ulianza 2021 utakwenda kumalizika 25 26. Na katika hiyo programu ya kutoa elimu ya fedha kwa umma tumetengeneza nyenzo ya kutoa elimu ya fedha kwa umma ambapo tumeshatoa mpaka sasa hivi kwenye mikoa mitano na tunaenda mkoa wa tano, lakini tumetoa Dar es Salaam, tumeenda Arusha, tumeenda Mwanza, tumeenda Mbeya, na mwaka huu tutawatangazia mkoa ambao upo kwa kushirikiana na wasimamizi wa sekta ya fedha na taasisi zake. Na si hivyo tu, lakini pia mwaka huu serikali kupitia Wizara ya Fedha ina mpango wa kuleta mbele yenu sheria ambayo sheria ya mali zinazohamishika. Wote tunajua wananchi wengi wa Tanzania leo wanahitaji kukopa, na mtu akikopa anatakiwa awe na dhamana ya nyumba, lakini sasa kuna sheria inakuja ambayo itakuwa ni sheria ya mali zinazohamishika. Ina maana Mtanzania akiwa na pikipiki, akiwa na gari, akiwa na baiskeli anaweza kwenda benki na akakubaliwa akakopa. Kwa hiyo tunawapa wito Watanzania wakae wakijua muda sio mrefu wataweza kukopa kwa kutumia mali ambazo zinahamishika. Lakini si hivyo tu, tumeona wananchi wengi hawajui fursa zilizoko katika sekta ya fedha.
Wananchi wengi wanaenda huko kwenye kausha damu, wanahangaika kupata, anajiuliza apate wapi mikopo yenye riba nyingi, kausha damu.
Mikopo yenye riba nyingi wanasema.
Lakini tumetengeneza mkakati wa kuwasaidia wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo huo mkakati tunapita mkoa kwa mkoa, halmashauri kwa halmashauri, kama tunavyofanya kwenye elimu ya fedha, tunapita pia kwenye mikoa, lakini hali kadhalika huo mkakati ili wananchi wajue akienda benki atapata mikopo ya aina gani. Lakini si benki tu, tunazo huduma ndogo za fedha kwamba wananchi wanaweza wakajiunga wakaenda kwenye halmashauri zao wakapata mikopo. Lakini si kwenye halmashauri, kuna wizara nyingi ambazo zinatoa mifuko na programu ambazo serikali imeweka wazi kabisa ili wananchi waweze kupata fursa. Kwa hiyo tuna huo mkakati na tayari umeanza kutumika na wananchi tunawafundisha ili mwisho wa siku wasije wakapata shida ya kutapeliwa. Lakini pia katika idara yetu tuliona kwamba ni vizuri tuwaandalie wananchi vipeperushi vizuri kabisa. Kwenye huo mkakati wa kuwaonyesha fursa, tuna mafunzo ambayo tunasema kuhusu andiko la mpango wa biashara. Tunacho tena kipeperushi mikakati ya kukuza biashara. Tunawaelimisha wananchi wetu waweze kujua, na kila tunapokwenda tunapotoa elimu ya fedha tunawaelimisha, lakini pia tunakukuza na kuendeleza biashara, tunawafundisha pia kuweka akiba, tunawafundisha pia kupanga kwa ajili ya maisha ya uzeeni. Leo hii unaniona Mama Iza niko hapa nina nguvu, lakini ipo siku nitastaafu. Kwa hiyo tunawaeleza wananchi unapostaafu, tena nitoe wito, kuna wastaafu wengine, hata mimi ni mstaafu mtarajiwa, mara nyingi wanatapeliwa. Ninaomba nitoe wito kwa wananchi wetu wa Tanzania waje, ambao wanaweza kuja kwenye mabanda haya ili ajue wapi atakapostaafu fedha yake ili iwe salama. Lakini si hivyo tu, usimamizi wa fedha binafsi. Ninajua wengi tunapata pesa, lakini unapopata pesa unaziweka wapi? Unazitumiaje?
Naam.
Unakuta vijana wakipata hela ananunua simu kubwa ya mkononi, mwingine akipata hela wengine wanakimbilia kuoa mke wa pili, wa tatu, lakini kumbe fedha ukiipata inaondoka, inakwisha. Kwa hiyo tuna mpango tunawafundisha, lakini kuhusu kuweka akiba, kuhusu mikopo, na tunawafundisha wananchi wetu na Watanzania kwa ujumla kwamba mikopo, wapi upate mkopo ambao utakuwa salama. Kwa hiyo karibuni kwenye banda letu, na si hivyo, tunayo taasisi ziko hapa mbalimbali, tuna vyuo vyetu. Kwa hiyo mahali hapa pamesheheni wale wafanyabiashara karibuni, wafanyakazi, watumishi wa umma karibuni, walimu karibuni, vyombo vya ulinzi na usalama karibuni, ili muweze kupata elimu ambayo imeandaliwa na serikali yenu kupitia maonyesho haya ya Sabasaba.
Pia wanaweza kuwa sehemu ya historia, maana ni maonesho ya 49.
Kabisa kabisa, ni maonyesho ya 49. Karibuni ili muweke alama na muandike historia.
Mtazamaji wetu, umemsikia mwenyewe kamishna msaidizi wa idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha. Haya aliyoyazungumza ni machache kati ya mengi ambayo wewe unaweza kuyapata endapo utatembelea katika mabanda haya ya maonesho ya 49 ya kimataifa ya biashara Sabasaba. Kwa niaba ya timu nzima ya Ndalini Media, popote tunakufikia, hatuna la ziada. Mimi ni Richard Steven, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.